Kadogo. Kuna watu huwa wanasema ukiona jicho linacheza basi jua kuna jambo baya linaenda kutokea. Kwamba ukiona tu jicho linacheza chichi, yani linacheza lenyewe, jua kuna jambo baya linatokea. Na kuna watu wameamini hivyo, kwa macho yao yakicheza, anasema hii macho yamecheza, kuna jambo baya litatokea. Na baada ya siku kadhaa kweli jambo baya linatokea. Anasema nilijua tu kwa sababu macho yangu yalicheza. Ila mimi hapa kuna wakati pia macho huwa yanacheza na jambo baya huwa halitokei. Kwa hiyo macho kucheza sio kitu cha kimungu kinachoashiria kwamba jambo baya litatokea. Macho kucheza sio kitu cha kimungu kinachoashiria kutokea kwa jambo zuri au baya, ila ni hali ya kawaida ya kimwili. Macho kucheza ni hali ya kawaida kabisa ya kimwili, haina maana yoyote ile kwenye ulimwengu wa roho. Swala la watu kusema macho yakicheza si jambo zuri linatokea, sijui ni jicho la kushoto likicheza ni jambo baya, je likicheza la kulia ni jambo zuri. Hayo ni masuala ya kiroho katika imani potofu, ni masuala ya imani potofu. Na ndiyo maana Paulo anasema mtu asiwafanye mateka kwa elimu ya bure ambayo ni potofu ya madanganyo. Kwa kuna watu wameelimu vitu, wameamini vitu vya elimu potofu na walishakuwa mateka wa hivyo vitu. Na unajua imani inatengeneza matokeo ya matendo. Na ndio maana ukiamini imani potofu na matendo potofu yatakufuata, kwa sababu shetani atatembelea ile imani kukutengenezea upotofu wa lile tendo potofu. Si kama tuko pamoja, wana wa Mungu aliye hai? Kwani ni nani aliyekwambia ukikalia kinu hutaolewa? Kuna watu wanaaminiki kwamba ukikalia kinu hauolewi. Kwa hiyo kinu hakikaliwi, ukikalia hauolewi. Na kuna watu hawajaolewa kwa sababu walikalia kinu na wanaamini hivyo. Nisikilize, hakuna mahala Biblia imeandika huo uongo. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Kukalia kinu, kutokukalia kinu hakuamui we kuoa au kuolewa. Hakuamui kupata kazi, kutokupata kazi. Hiyo ni imani potofu, ni elimu potofu. Na ndo maana Paulo aliwatahadharisha wao Wakristo wasisikilize elimu potofu ambayo imetengenezwa kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu na sio mapokeo ya Mungu aliye hai. Kwa sababu unajua hata mwanadamu pia anaweza akakaa akajibunia jambo, akajitungia jambo na akawaaminisha watu, na watu wote wakaliamini hilo jambo na wakawa wanaishi kwa kulifuata hilo jambo. Wakuangamia wataangamia, wakupotea watapotea, wakuona matokeo wataona matokeo. Lakini msingi wa hilo jambo unakuwa haujatengenezwa na Mungu, umetengenezwa na wanadamu. Wapendwa katika Kristo aliye hai, kuna watu wengi sana ambao kwenye maisha yao hapa duniani, maisha yao yalishapotea kwa sababu waliamini elimu kinyume na Mungu aliye hai. Watu wengi sana maisha yao yalishapotea. Watu wengi sana maisha yao yalishapotea kwa sababu walidanganywa elimu potofu na watu wengine, walisemeshwa mambo potofu na watu wengine na wakayaamini. Na unajua, unapoamini tu shetani anapata nafasi ya kutekeleza tokeo la hilo jambo. Na ndio maana ukiamini taarifa ya ukweli katika Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu anajitokeza kutengeneza matokeo upate hilo jambo zuri la kimungu uliloliamini. Mimi hapa naamini kwamba nikiseti kamera, nikihubiri hivi, nikikutumia haya mafundisho, unapokea uponyaji na msaada wa kimungu. Ninaamini hivyo. Na ndiyo maana ninafanya hivyo, ninatuma na unapokea kweli. Kwa nini uongo? Si unapokea? Kwa nini? Sio mimi nayetekeleza, ila ni Roho Mtakatifu anakuja kutekeleza ile imani niliyoamini ndani yangu kwamba kwa kurekodi huku mafundisho kuna watu wakisikiliza wanavuka, kwa kuhubiri redioni, kwa kuhubiri kwenye TV, kwa kuhubiri sijui wapi, kuna watu wanavuka. Na kweli tukifanya hivyo na wengine wanaoamini hivyo wakifanya hivyo, ukipokea unavuka.
Roho wa Mungu anatekeleza. Asa akiamini mtu katika giza, akiamini mtu katika uongo, akatengeneza ile taarifa akakuletea, ukiipokea, hata kama haijatokana na Mungu aliye hai, kwa sababu imetokana na shetani, roho mchafu, shetani mwenyewe anakuja kukutengenezea matokeo kwenye hilo jambo. Upotofu unatokea kwenye maisha yako. Na ndiyo maana kuna watu wengi wameachwa na hasara kubwa, wameachwa na maumivu makubwa, wamevurugiwa maisha yao, wamevurugiwa mfumo mzima wa maisha yao kwa sababu waliamini taarifa potofu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 ule mstari wa 18 kina fundisho zuri sana. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 18 inasema namna hii. Waraka wa kwanza wa Yohane 3:18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Umeona eh? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tunaonywa kwamba usipende kwa maneno, kwamba mtu akija kukueleza tu kwa maneno isikufanye wewe umpende. Kwa lugha nyingine ni sawa na kusema mtu akija kukueleza maneno peke yake usimwamini tu kwa yale maneno yake. Biblia inasema bali kwa tendo na kweli. Usiishie tu kumwamini mtu vile anavyoongea. Kuna wengine wana ulimi mzuri wa kutengeneza ushawishi kwa njia ya maneno. Kuna watu wana hivyo vipawa, wana ulimi mzuri, wana maneno matamu. Akifika kukueleza jambo lolote, hata kama ni baya, utaliamini, utalitekeleza, utalipokea. Kumbe halina uhalisia hata kidogo. Na hawa watu pia shetani anawapaga na sura ya kuaminika. Unaona mtu anakuja, sura yake inatia huruma, kama anavyokueleza ile taarifa ya kihuruma huruma, unaamini, kumbe ni uongo. Mwingine sura yake ina furaha, kama anavyokueleza ile taarifa ya furaha, unaipokea na wewe kwa furaha na unakubali kutembea naye kwenye hilo jambo, kumbe ni mwongo, halina uhalisia. Na ndio maana Biblia inasema usiamini kwa maneno, usiamini kwa ulimi, yani usiamini kwa muonekano, ila amini kwa tendo na kweli. Jipe muda kwamba ndiyo nimeambiwa hii taasisi inakopesha mikopo fasta, mikopo chapchapu, mikopo ya kukwamua wajasiriamali. Ndiyo riba yake nimesikia ni ndogo, ndiyo nimesikia fulani na fulani walikopaga wakafanikiwa, ndiyo nimeonyeshwa hadi picha kwenye kitabu chao walichoandika cha kukopesha, picha tofauti tofauti za watu walioinua miradi yao kwa kukopa kwenye hiyo taasisi, ila sitachukua mkopo, wacha nijipe muda wa kuchunguza matendo ndipo nichukue mkopo. Hiyo ndiyo hekima Mungu anayotaka. Ndiyo amekuja kwenye approach, ni handsome boy, ni beautiful girl, ana maneno matamu, anaonekana ana pesa, anaonekana ni mtu ambaye mfukoni kuko vizuri, watoto wa mjini wanaita anasasampa. Ndiyo ameonekana anasasampa, ila sitamkubalia, wacha nichunguze matendo yake yakoje. Hivyo ndio Mungu anavyotaka. Usimwamini mtu kwa mdomo wa maneno yake. Kuna watu wana ulimi mzuri ila matendo yao ni mabaya. Kuna watu wana ulimi wa asali ila matendo yao ni pilipili. Akikaa kuanza kukutendea anakuumiza, ila maneno anakufaraha. Wapendwa wana wa Mungu, watu wengi sana hapa duniani wamepata hasara, wamejiumiza kwa kuamini watu kwa maneno, kwa kuamini vitu kwa maneno. Na ndiyo maana unatakiwa hii kodi uijue leo kwamba maneno yana tabia ya kuaminisha watu vitu ambavyo uhalisia haviko hivyo kama ulivyovisikia. Kuna watu walishatapeliwa.
Kwa sababu tu waliamini maneno wakatapeliwa. Juzi nilikuwa naangalia kwenye taarifa ya habari moja, nikaona kiongozi fulani wa mkoa wa Tabora amemkamata mtu kwa sababu huyo mtu alimdanganya yeye ni waziri wa afya. Akamwambia, mimi ni waziri wa afya, nitumie mchango, waambie marasi yote, yani makatibu tawala, makatibu tarafa, wakurugenzi wa halmashauri, au ndo wanaitwaga marasi kama sikosei, waambie wa michango ile wafanye chapchapu, wale wakurugenzi wa makatibu tarafa na wengineo wafanye michango chapchapu ya harusi ya mtoto wangu. Yule mkuu wa mkoa anasema kabla hajatuma hela au hajashawishika kuamini, akabidi arudie tena kumpigia mheshimiwa waziri kuconfirm, maana hiyo taarifa alitumiwa kwenye message. Mheshimiwa waziri anamwambia, mimi sina hata binti ninayeozesha, sina. Na ukikaa kuangalia katika uhalisia haipo. Wapendwa, kuna watu wametapeliwa kwa maneno. Na ndio maana mtu akitokea tu akikwambia kitu, usiamini kumpa kabla ya kuchunguza. Mtu hata akija na maneno ya huruma, mimi ni maskini, sijui ona huyu hii picha, huyu mtu ni maskini, anahitaji msaada, sijui ni ndugu yetu yuko hospitali anahitaji operation, sijui hii ni maiti imezuiliwa mochwari, tunaomba mchango wako. Usikubali kuchangia kabla ya kuchunguza matendo. Je, ni kweli? Usiniambie tachunguzaje? Kwani wewe si umepewa akili ya Mungu? Chunguza, ni kweli? Maana kuna watu wengi wameshatapeliwa kwa kupeleka pesa pasipokuwa sahihi. Jui kuna watu wengine walishawahi kuumizwa kwenye mapenzi na kuachwa kwa sababu ya kuamini watu kwa maneno. Mimi huwa nashangaa sana. Dada, una miaka 30 ila bado unaumizwa na mapenzi kwa kudanganywa na mwanaume vitu vidogo vidogo. Ifike mahala kuna umri ukifika ukatae kudanganywa kwa chips, ukatae kudanganywa kwa hela ya vocha, ukatae kudanganywa kwa hela ya kununuliwa mavazi, ukatae kudanganywa kwa kutolewa tolewa out. Ifike mahala dada, akili yako ishtuke. Umeshafikisha miaka 28, shtuka. Usiwe kama vile katoto ka miaka 16. Yaani katoto ka miaka 16 kanadanganywa kwa chipsi, vocha, kutumiwa hela. Wewe wa miaka 30, miaka 28, 27, na wewe bado unadanganywaga kwa chipsi, vocha na kutumiwa hela. Ujifunzi kutokana na makosa. Kuna watu mshapitia relationship hata 7 8. Kuna watu kwa muda mfupi tu mmesha date hata na wanaume 7. Unashtuka. Usishtuke, wewe kaa kujitathmini. Tangu ulivyoanza mahusiano mpaka leo umeshakuwa kwenye na mahusiano na watu wangapi? Siongelei kulala nao, naongelea ile tu kuwa nao kwenye mahusiano kawaida. Utakuta wengine mshakuwa hata na watu 20, wengine hata watu 30, wengine hata watu 15, wengine hata idadi ukianza kuhesabu ulishadate na fulani fulani, wengine hata ulishawasahau kwa sababu wengine labda ulidate nao miezi hata wiki mbili mkaachana tu ndani ya muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu ulivyoanza mahusiano nao ulikuta walivyo sio kama walivyokuambia, maneno yao hayakuwa sahihi. Sasa ifike mahala kama Mkristo utambue wewe si sehemu ya watu kuja kutalii na kuondoka. Wewe sio Serengeti, wewe sio Ngorongoro. Dada, mwili wako sio National Park. Dada, mwili wako sio mlima Kilimanjaro ambao kila mtu anakujaga kuupanda na kuushuka. Wewe sio mlima Kilimanjaro. Ifike mahala kabisa useme huu mwili sio mlima Kilimanjaro ambao kila mtu atanipanda na kunishuka, atanipanda na kunishuka. Ifike mahala ukatae kwamba hii sio Serengeti ambao kila mtu atakuja kutalii na kuondoka. Weka mipango mikakati kwamba mwanaume akija anayoyasema yapo kama yalivyo, chunguza kimatendo. Na unajua wanawake wengi mnadanganywa kwa maneno na kupotezewa mwelekeo kwa sababu wengi mko kipesa na hamko kiupendo. Unajua mtu akishakuwa amekaa kimaslahi, akitokea mwanaume akimwambia tu nina gari, nina nyumba au nina kiwanja, ninajenga sehemu fulani, anapoteza mwelekeo kabisa. Anasahau hata kumuuliza una mke, anasahau. Anasahau hata kumuuliza umewahi kuwa na mtoto, anasahau hata kumwambia tukapime afya, anasahau yote kabisa, kwa sababu tukasikia ana pesa, ananukia vizuri, ana kazi nzuri, Ana mshahara 1 milioni plus, anaona yes, is a good man, anafaa kuwa mtu wangu kwenye mahusiano. Dada, usiwe mjinga namna hiyo. Wakristo hatuishi hivyo. Labda kama wewe ni mlima Kilimanjaro, kama wewe ni mlima Kilimanjaro it is okay, sio tatizo. Ndio maana unatoa nafasi wanakupanda na kukushuka tu. Lakini ikifika mahala kataa. Kama unataka kweli kwenda mbinguni, kama unataka kuwa na ndoa nzuri, kataa. Kama unataka kuolewa, kataa kuchezewa, na Mungu akusaidie.